Hello shabiki wa soka wa klabu ya soka ya Simba, hii ni Ahmed Ally TV na hiki ndo kituo chako kilichochaguliwa na upande wa klabu ya soka ya Simba kuwa namba moja kukujuza wewe mpenzi na mfuatiliaji wa chaneli hii kuhusiana na taarifa mbalimbali za klabu yako pendwa ya Simba Sports Club. Kwa kitu cha kwanza cha kukifanya wewe shabiki wa klabu ya soka ya Simba, kabla hujaendelea, basi nikusihi tu usisahau kubonyeza neno subscribe, ukalike, ukashare na ukaturn on notification bell ili uwe wa kwanza kabisa kuzipata zile habari zetu za kimichezo na burudani ambazo zinakuwa zimetoka kabisa katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Bwana, hii leo niko live kukujuza kuhusiana na shirikisho la soka barani Afrika kupitia kwa rais wao wa rais wa CAF ambaye alikuwepo hapa hapa nchini Tanzania, lakini hii amedokezea kuhusiana na swala zima la draw ya CAF ambayo inakwenda kufanyika. Lakini pia baada ya hatua ya makundi kutamatika, timu zilikwenda kujua wapinzani wake kama ilivyo kwa klabu ya soka ya Simba ambayo kwenye hatua ya robo fainali mashindano ya shirikisho barani Afrika inatarajiwa kukutana na vilabu hivi hapa ambavyo na kwenda kukujuza wewe mpenzi mfuatiliaji wa klabu yako pendwa kabisa ya Simba Sports Club. Kama ni mara kwanza kutembelea tena ukurasa huu wa Ahmed Ally TV, ni kusihi tu hujachelewa wewe, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Bwana, baada ya Simba kufuzu katika hatua ya robo finali barani Afrika na kuwa wa kwanza kwenye kundi ambalo aliwaongoza vilabu kongwe kabisa barani Afrika, lakini pia Simba atakwenda kukutana na vilabu ambavyo vilikuwa vinashika nafasi ya pili katika makundi mengine ambayo hakuwepo Simba kwenye kundi hilo. Kwa hiyo nakwenda kukujuza moja kwa moja kuhusiana na klabu ya ASEC Mimosas ya huko nchini Ivory Coast ambayo moja kwa moja ikishapangwa draw ya CAF ina uwezekano mkubwa sana Simba Sports Club kukutana na ASEC Mimosas kwa sababu ni timu ya pili kwenye kundi ambalo ilikuwa ikishiriki ASEC Mimosas. Lakini pia kuna timu kama Al Masry ya huko nchini Misri ambayo iko nayo haiko vizuri kwenye viwango vya CAF, lakini imeanza kurudi kwa misimu hii michache iliyopita, na Al Masry ya Misri inaweza kukutana na Simba kwenye hatua ya robo finali ya mashindano haya ya CAF Confederation Cup. Lakini pia Stellenbosch ya huko nchini South Africa, hii ndo kibonde kuliko timu zote kwa sababu ndo mara yake ya kwanza kupanda kwenye mashindano haya. Kwa hiyo huu ndo utakuwa au itakuwa hatima ya Simba kwenda kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup katika hatua ya robo ya nusu fainali barani Afrika. Kama watakutana na Stellenbosch, huyu ni timu changa kabisa huko nchini South Africa. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, hakikisha una subscribe.